Izoea. Mpira umekuwa na kasi sana ama mchezo umekuwa na kasi sana. ALI Kamwe, Simba hawapigi pasi nyingi sana kiasi hicho, lakini wako more direct. Mwangalie kupitia kwa Shabalala, kupitia kwa Kapombe, katikati ya uwanja viungo wote wanakimbia kweli kweli. Approach ya mwalimu wa Simba leo hii ilikuwa ni nini kwa dakika hizi 45 ambao tumeshuhudia Bernard Morrison upande wake wa kushoto ukiwa more effective?
Yes, nafikiri kuna somo fulani vizuri shabiki wa soka wanaweza wakalipata ukiwa unafuatilia huu mchezo. Approach ya Simba leo kwanza ililalia kwenye kujua ubora wa mpinzani wake.
Ndio.
Strength ya Jwaneng iko wapi?
Jwaneng Galaxy.
Kama unakumbuka kwenye mchezo wa kwanza Musa, licha ya kupoteza goli mbili, tuligundua wa jamaa ni wazuri kwenye kupiga pasi.
Yeah. Sana.
Wapo comfortable sana na mpira mguuni na pengine ndio DNA ya soka la kusini mwa Afrika. Wanapenda sana kuchezea mpira. Sasa huwezi kuja kucompete nao kwenye possession, hasa katika uwanja wenye mapana kama huwa Benjamin Mkapa. Hauwezi kuja kugombea nao kumiliki mpira. Kwa Simba walichokifanya, kwa shabiki ambaye amezoea Simba kucheza pira biliani anaweza akaa anakwazika, why hatumiliki mchezo, hatupigi pasi nyingi. Simba wamebadilisha kidogo approach yao, wamekuwa direct sana, wanashambulia sana pembezoni mwa kiwanja, na unaona kasi ya Simba kwenye kushambulia, either akipanda beki au akiwa ni winga Dilunga na Morrison, once wanabakia mazingira ya moja vs moja, beki na opponent, Simba wana win hilo tukio.
Yeah.
Kwa hiyo wamegundua kasi ndio silaha ya kwanza, na tusipende kupitia katikati, tuwatanue. Wakishatanuka hawa, tukipiga penetration inakuwa rahisi.
Rahisi.
Angalia mbali na goli alilofunga Bwalya, akiweza kupindua beki mmoja tu tayari analiface goli likiwa open. Morrison hivyo hivyo, kwa sababu watanua, alafu wanakuja kuingia kwenye zile half spaces. Wakiingia tu pale, pasi ikipita ni 1v1 na goalkeeper, eneo la kutoka. Wanashangaa jamaa wanakabaje, mbona wako wazi sana? Ni kwamba sio bahati mbaya, wametanuliwa pembeni kutokana na ile speed ya Simba, wakavutika na kumsogelea Shabalala kumsaidia, kwa maana beki wao kushoto na kulia, then nafasi wanaoiacha kati ya center back na beki wa pembeni ndio nafasi ambazo Bwalya, Kanuti wanapita pitisha mipira kwenda kwa kina John Bocco, kina Dilunga na Morrison.
Wametawanyika eh.
Kwa hiyo Morrison na Dilunga hawaendi tena wide sasa hivi, wanakuja kwenye half space, alafu Shabalala na Kapombe ndio wanakimbia pembezoni mwa kiwanja. Kwa hiyo tactics ambayo wamekuja nayo Simba imewaelemea Jwaneng Galaxy. Kwa jicho la shabiki oya oya anaona kama jamaa anamiliki mpira, lakini wanaadhibiwa vibaya mno kulingana na mpango wa mechi.
Wako sawa.
Simba amewaachia mpira akijua fitness yao jamaa iko chini, kwa hiyo wanawavuta, wanawatamanisha, wakishawatamanisha once Simba wanafanya transition ya kutoka kwenye kujilinda kwenda kushambulia, wanakuwa na kasi ambayo wameshindwa kuimudu Galaxy. Kwa hiyo saa hizi vyumbani pengine Didier Gomes wherever atakuwa Hitimana au nani, wataanza kulalamikia kuhusu chance Simba walizopoteza. Yaani wangeweza kuifanya hii mechi iishe kipindi cha kwanza, washapata goli mbili, goli tatu kulingana na chance walizotengeneza.
Yeah. Sawa.
Wana hiyo kujilaumu vyumbani saizi, lakini kwa Jwaneng Galaxy sidhani kama kuna kitu ambacho mwalimu amekibaki zaidi ya kutoa pongezi kwa vijana wake. To be honest, hakuna Mtanzania ambaye angetarajia jamaa wangekuja tena performance hii ya leo. Ni kama kuna timu mbili tofauti, hiyo cheza kule na hii ya leo. Angalau leo wamekuwa direct, wanapambana, wanajaribu kugombea mipira na nini, kwa hiyo wanatoa kile ambacho wako nacho kwa 100%.
Wanapambana.